Asante sana. Ndio. Asante sana. Asante.
Asante,
Ndio.
Sasa mpaka kama saa 3 hivi tulikuwa pamoja na yeye nyumbani kwake, mimi, Mheshimiwa Lema, Sugu pamoja na Heche. Kwa baada ya hapo tukaachana, Sugu akienda kwenye kipindi cha Star TV walioangalia, mimi nikaenda nyumbani na Lema naye aliondoka, alipanda kwenye gari yake, na baada ya muda alipita maeneo pale karibu na kwangu Medeli, mimi napaki gari yangu na yeye akawa anapaki, lakini baadaye sasa ninavyorudi nyumbani kwake ndipo akapata hayo mashambulizi wakati anapanda ngazi, kwa maelezo yake, anapopanda ngazi kwenda nyumbani kwake, ambako kwa bahati mbaya tena walinzi, yeye yuko entitled kulindwa na kwa mujibu wa cheo chake katika bunge, walinzi wale waliondolewa pale kwenye nyumba yake toka wakati wa sakata lile la corona, ambapo sisi tulikuwa tuko lockdown. Kwa hiyo nyumbani kwake kulikuwa hakuna walinzi. Kwa walipotokea watu wakasema sasa wewe, wakati anapanda ngazi kwa maelezo yake wakamshuka watu watatu wakiwa wamevaa makoti meusi wakisema, wewe unaisumbua sana serikali, tunataka tukuonyeshe kwamba serikali ipo, tuone na kampeni yako utafanyaje. Kwa hiyo wakasema sisi hatuna mpango wa kukua, ila tunataka tukufanyie dislocation, yani tukuvunje ili ushindwe kufanya kampeni. Hayo ndio maneno nilikuwa nayazungumza, ambayo nadhani baada ya tunaamini Mungu atamponya, anaweza kaja akaeleza vizuri zaidi. Lakini niseme tu kama chama, najua makao makuu watatoa nao tamko, lakini sisi hapa baadhi ya wajumbe wa kamati kuu kama alivyosema chief yupo hapa, tunaamini kabisa kwamba hii ni shambulio la dhidi ya demokrasia, ni shambulio dhidi ya kutuzuia tusiseme, ni shambulio dhidi ya freedom of expression, freedom of speech, na ni aibu kubwa sana kwamba wabunge tunashambuliwa tena kwa mara ya pili tukiwa katika eneo la bunge na tukiwa tunafanya kazi ya wananchi. Pamoja na matamko mengine, chama bado kinaendelea kujipanga namna gani kitatoka kwa wananchi na kuambia what is our way forward na nini msimamo wetu.